Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish.
Sio mimi.
Leo ni kufinish kumalo.
Mimi pia kama hustler sipangwingwi.
Kasongo yeye.
Kasongo aende asiende? Wewe Arap Mashamba.
Naitwa William Ruto.
Kifukuza Kasongo one term kwenda kufinish Kumalo. Sema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende.
Hapana.
Nataka kukupatia habari kama huna habari. Hii chama iko kila pahali ya Kenya na ndio itapeleka wewe nyumbani asubuhi na mapema.
Usituambie ati mpango yenu kwa vijana wa Kenya ni Ruto must go. Hiyo ni upumbavu.
Wewe ni ng'ombe tu.
Hiyo chama ni hatari sana.
Wewe wachana na chama yetu.
Tutapelekana mbio kama gari ya miraa.
Atakimbiza nyinyi kama baiskeli ya kuibiwa.
Yote ya Kasongo.
Wote hawana akili.
Waswahili wanakuambia nyege ni kunyegezana.
Hatutaogopa.
Hizi hapana watu ya kutishwa.
Tusitishwe sisi. Tusitishwe.
Kwa Wakenya najua mmetushinda teknoloji.
Oya, Suluhu Hassan, mbwa wewe.
Kama kumtukana rais wetu,
Matako.
Kumzungumzia rais wetu vibaya.
Tabia mbaya ambayo watu wanaichukua AI, wanaenda kuleta michezo ya ajabu, wanachora mapicha si mazuri.
Neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us.
Kifukuza Kasongo one term kwenda kufinish Kumalo. Huyu Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish.
Nani Riggy G tutafinish Kumalo?
Ya Kasongo.
Sio mimi. I will not agree.
Leo ni kufinish kumalo. Finish kumalo.
Kasongo. Acha wewe bana, hebu tuimbie yako.
Mimi pia kama hustler sipangwingwi.
Kasongo aende asiende? Wewe Arap Mashamba.
Naitwa William Ruto.
Wewe mwizi.
Ndio.
This grammar na wa.
Wewe muuaji. Wewe mtu ya kuharibu nchi.
Hapana.
Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende?
Hapana.
Nataka kukupatia habari kama huna habari. Hii chama iko kila pahali ya Kenya na ndio itapeleka wewe nyumbani asubuhi na mapema.
Usituambie ati mpango yenu kwa vijana wa Kenya ni Ruto must go. Hiyo ni upumbavu.
Wewe ni ng'ombe tu.
Hiyo chama ni hatari sana.
Wewe wachana na chama yetu.
Farouk Kibet yeye hakuenda shule.
Sasa mimi niko ndani ya serikali na sirudi.
Kenya iko vikundi viwili. Iko kikundi hii yetu ya broad based, watu wanaoamini katika umoja wa Wakenya, watu wanaoamini katika umoja. Lakini
mimi sijui kitu inaitwa broad based. Sijui.
Utafute nchi yako nyingine uende uishi.
Kwa hivyo 2027 Ruto arudi nyuma ya baba.
I can't accept that.
Tutapelekana mbio kama gari ya miraa.
Atakimbiza nyinyi kama baiskeli ya kuibiwa.
You are dreaming.
Simbo.
Oh my, kuona nchi yenye mtu anaenda term moja.
Ndio.
This grammar na wa.
Watu yote ya Kasongo
Wote hawana akili.
Waswahili wanakuambia nyege ni kunyegezana.
Oh my God.
Wasanii wetu na waimbaji wamekuwa wasaliti ya jamii.
Una lecture mwanamuziki, una lecture mwanasiasa.
Wasipoomba msamaha, tuache kusikiza nyimbo zao.
Ati unasema umeamrisha wananchi wasisikize nyimbo. Unaamrisha kama nani?
Uliza mama yako.
Deputy President huyu Bonoko ati empowerment, empowerment.
Tuheshimiane my friend, mimi ni mtu ya heshima. Lakini my friend, if you come within shooting range, we will deal with you.
Allah, Allah, Allah. Ati empowerment, empowerment.
Malala na yeye ni mwingine. Malala, fanya heshima. Umekuwa na mdomo wa kutukana watu. Malala, nataka kukwambia tena kwa mara ya pili, Malala, koma kiume na magari huenda ukasukume.
Hatutaogopa.
Hizi hapana watu ya kutishwa.
Tusitishwe sisi. Tusitishwe.
Lakini mnajua katika msafara wa mamba huwa mburukenge hakosekani.
Mimi sijui.
Hujatajwa.
Mjinga wewe.
Uliza mama yako mimi ni nani? Labda ndio tulitahiriwa naye pamoja.
Wameona kwamba ground imeteleza, wameanza programs ambazo zinaitwa empowerment programs.
Sisi hatutaki nyenyenye.
Hao wanamuziki walikuja 50, mimi naita wanamuziki 500 wakuje pale Karen, tujue utafanya nini.
Unless you are stupid.
Unajua juzi nimeona kitu nikacheka.
Hapa Kenya mtu wa PP1 ndio mtu wa university huko TZ. Mtu wa PP1. Na kesho Oscar Sudi anakuja huko kuwafundisha. Huyo ndio mtu mjinga wa Kenya mwisho.
Mtu asikutishe rais. Unajua mimi nasikia, mimi naona ule mtu tulifukuza bado anaongea hapo.
Nilisikia mtu mwingine kumbafu nasema
rais ameenda huko, akaenda akapeana vifunguo kubwa kubwa hivi, ati watu wameingia kwa manyumba.
Ati nani aliambia Ruto tunataka manyumba?
Akaanza kuimba kama sio wewe, akaimba wimbo yote huyu mtu.
Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Kibra hapa, mtu anaishi kwa nyumba ya haina choo, haina stima.
Unajua Ruto ni mkora tu.
Huyu mtu ni muongo.
Choo inatumiwa choo moja na watu familia 5, familia 10.
Now the new pandemic we are dealing with is the pandemic of lies.
Jericho kulikuwa na watu wa makelele kama hawa.
Wale watu wamepatia nyumba zote, kesho yake polisi wanakuja wanawatoa. Wanawaambia hiyo haikuwa nyumba zenyu, tulikuwa tunapiga tu picha na vifunguo.
This grammar na wa
bottom up ni hiyo kutoa mtu pale kwa slum kupeleka kwa ghorofa ya 11, hiyo ndio bottom up. Kwani iko bottom nyingine kuliko Endelea na hiyo.
Matako juu? Rudia tena.
Endelea na hiyo.
Semeni tik.
Ai. Mjinga ambaye ananiuliza nani alikuambia ati utujengee nyumba, ako na choo 5 kwa nyumba yake. Si huyo mtu ni kumbavu kabisa.
Kwa Wakenya najua mmetushinda teknoloji.
Oya Suluhu Hassan, mbwa wewe.
Kwa haya mambo yanayoendelea IE ni IE au ni AI?
Takataka hiyo na ujinga.
Naomba jamani, tafadhali, kwa mambo yanayoendelea kati ya Tanzania na Kenya, kama kumtukana rais wetu,
Matako,
kumzungumzia rais wetu vibaya,
tabia mbaya ambayo watu wanaichukua AI, wanaenda kuleta michezo ya ajabu, wanachora mapicha si mazuri kwa ajili.
Nawaombeni radhi kwa Wakenya. Najua mmetushinda mambo mengi ya kiteknoloji. Naombeni radhi kwa rais wetu, naomba tafadhali tusiendelee huko kwa sababu sisi ni majirani na ni marafiki. Tumekaa Kenya, tumekuwa wamoja.
Kwa hiyo ili jambo la kudhalilisha viongozi, kusema kweli, kwa sisi wa Tanzania hatuna hiyo tabia.
Wao tuliwaona kule walienda kunajisi mpaka bunge lao, nchi gani ile? Eti alafu mtu anakuambia tukasome kwao, tukasome nini? Kipi tukasome? Sisi hatuna cha kusoma kwa Wakenya isipokuwa Wakenya watoke kule waje wajifunze kwetu.
Madam Speaker, forgive me this chance. Mr. Mnya, I want to ask you one question. Where are you? What did you do?
Unatuandikia English marasmus hapa alafu unatuma tie Kenyans Kenyans.
Waje watalii kwenye nchi yetu waone, wafundishe namna siasa inavyofanyika.
Si ni suluhu. Suluhu. Hata una suluhisho.
Ya kumtukana rais wetu ama kumzungumza vibaya rais wetu, kwa sababu ndio kiongozi wetu.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala
Ndio rais wetu. Kwa naombeni wa Kenya tafadhali, hapa tulipofikia tuseme basi.
Haya ni mambo yako.
Oh my God. Hey.
Na pia kwa upande mwingine, viongozi kama wabunge ambao wanazungumza bungeni Tanzania.
Wakenya, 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 nimewaita mara tatu. Wakenya mnazingua sana. Nyinyi mnataka mjitie ukubwa ya kwa nchi yenu ndogo. What is this problem now? Sisi tunajua kuongea Kiingereza.
Tabia mbaya ambayo watu wanaichukua AI wanaenda kuleta michezo ya ajabu, wanachora mapicha si mazuri.
Ah, bloody fucking. President wa Tanzania enda tombo. Enda utombwe mbwa wewe.
Kuzungumza moja kwa moja tu, si wa Kenya, si na nini. Unajua wa Kenya huku jamani, huku wa Kenya wamedata.
Ndio.
This grammar na wao. Kwa sababu wa Kenya huku kwao wako free kuzungumza chochote. Kwa hiyo wabunge tuangalie jamani, tusitie ile kupublish kitu jambo likazidi kuwa baya na rais wetu anadhalilishwa kwa sababu yeye anazungumza bungeni. Sio kwamba ukiwa bungeni ndio kila kitu useme waseme, waweza ukaona kama watetea ama wamtetea rais, kumbe ndio unasababisha rais wetu kudhalilishwa. Naombeni wabunge tafadhali, Wakenya sisi tunawajua. Wakenya sisi tumekaa nao, tunawajua vizuri Wakenya. Kenya huku anaweza akatukanwa rais wao akafanywa chochote kile na hakuna chenye atafanywa. Je, itakuwa sisi kama Kenya, Wakenya wenyewe, Wakenya wananchi kwao imeshindikana, sisi wa Tanzania tutaweza kuadabisha Wakenya kweli? Tutaweza kuambia Wakenya katusikiliza? Naombeni jamani, bungeni huko Tanzania tuangalie wakati mwafaka jamani. Narudi kusema mimi si msemaji wa serikali na si kwamba nimetumwa na serikali. Nasema mimi kama mimi Mtanzania mzalendo Mwafrika wa East Africa, naombeni jamani wa Kenya, si ni majirani, naombeni tafadhali, rais wetu tumheshimu. Hatuko tayari kuendelea kuona rais wetu akidhalilishwa ama akitukanwa ama akiambiwa maneno mabaya. Kama mnahisi kuna lolote limefanyika ni baya, tuombeni radhi tafadhali. Tunaomba radhi. Haya mambo yaishie hapa jamani, tusiendelee kumtukana rais wetu, na kama tunavyomheshimu rais wenu, Rais Ruto tunamheshimu, tunampenda, basi pia hivyo hivyo rais wetu basi mumheshimu, msimfikishe maneno mabaya tafadhali. Naombeni kwa hilo jamani wa Kenya.
Our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us.